Na huku ikiwa imesalia takriban miezi 4 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu hapa Kenya, viongozi mbalimbali wamejitokeza kuwania viti tofauti. Katika kaunti ya Mandera, mfanyi biashara maarufu Feisal Abass amejitokeza kuwania kiti cha ugavana kaunti hiyo, akitangaza azma yake kwenye hafla ya ufunguzi wa afisi mpya za chama cha Jubilee katika sehemu eneo hilo. Feisal amesema atalipa kipaumbele suala la usalama iwapo atachaguliwa kuwa gavana wa Mandera kumrithi gavana wa sasa Ali Roba ambaye amehudumu mihula miwili.
Watu wa Mandera leo wametufurahisha, wametingiza vidole kweli kweli kuonyesha kwamba Gavana Feisal ndio chaguo lao na tumefurahi sana. Ningependa kuomba wakubwa wa party ya Jubilee waangalie kwa makini nani atapewa, nani watampatia. Lazima wafuate mapendekezo ya watu ya Mandera.
Leo nimekuja rasmi ku launch bid yangu ya kusomea governorship ya Mandera County. Baada hiyo nimetembelea County Commissioner na nimekuja kufungua ofisi ya chama cha Jubilee. Mimi nawania kiti hii kwa chama cha Jubilee na ningependa kuwashua rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, sisi watu wa Mandera ni watu wa Jubilee na sisi watu wa Mandera ni watu tunasimama na serikali kila saa.
We want to tell and to inform the government of the day, President Uhuru Muigai Kenyatta and his brother Raila Amolo Odinga, we support Azimio la Umoja.
Huku hayo yakijiri, Andrew Mwadime, mmoja wa wagombea ugavana kaunti ya